Yesu Kristo. Neema ya Mungu ipate kuwa juu yenu nyote ambao mnaendelea kunemika kutusikiliza katika mafundisho mbalimbali ambayo tunaendelea kuleta kwa ajili ya taifa ya Mungu kulingana na Biblia. Mimi ambaye hapa unaniona ni mtumishi Matendo Philip Ezai, niko mpashaji wa habari njema Yesu Kristo ulimwenguni pote, mahali pote Mungu atufikisha kutangaza injili ya Kristo, tunapeleka injili ya Kristo kwa wote wenye mwili. Nimekuja na somo ambalo nataka tuchangie kwa siku ya leo, ambalo nasema ukikuta mke wako muzina, unaweza kumfukuza na kuoa mwingine? Je, unapofumania mke wako katika uzinzi, unaweza kumwacha na kuoa mwingine? Tena nimerudi, unapokuta mke wako na mume mwingine kwa hali ya tendo ya ndoa, kwa hali ya uzinzi, je, unaweza kumwacha na kuoa mwingine kulingana na Biblia? Je, Biblia inakuruhusu kweli ukikuta mke wako muuzinzi na mwingine mwanaume umuache kisha wewe mwingine? Ndio swali letu ambalo lazima tuulize maandiko, Biblia, kadiri jinsi vile Mungu alivyokusudia tokea mwanzo. Maana dunia leo imejawa na maovu mengi kabisa. Wanawake wengi leo wanakwenda ovyo, vile vile na wanaume wanakwenda ovyo. Utakuta mwanamke anatoka hapa swate, anatoka nyumbani kwake penye anaishi, anaenda biashara sehemu nyingine, huko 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 anakwenda anakuwa na mume mwingine. Akija kwa kunyumba ananyenyekea kabisa, ni mpole kabisa, mtulivu, tena mwenye adabu kabisa. Lakini akiwa nje ya mpango wake huko ana wengine. Sasa huyo mke ikifikiria wakati mume wake anamkuta katika uzinzi, maana ni muda mrefu hayo mambo anayatenda. Sasa anafika wakati mume wake anamkuta katika uzinzi. Je, mume wake anaweza kumwacha na kwa mwingine? Hapa ndugu mpendwa, juu ya kwamba tutaongelea kwa watu wawili, naongelea kwa Wakristo, naongelea pia na kwa wapagani. Ila ujua kwamba naongelea kwanza kwa Wakristo, kwa watu ambao waliokoka, watu ambao wamepatia Yesu Kristo maisha yao, kisha wakakutwa na jaribu kama na hizi. Mke ambaye ulimpenda, ukaunga naye ndoa, mkafia kanisani, mkaapa, mkasema tu ya kwamba kifo tu ndicho ambacho kitakachowatenganisha. Hasa bahati mbaya, mke wako kwa ajili ya tamaa dunia inampeleka ovyo, anakuwa anazini ovyo huko sehemu na sehemu, yani ukahaba unampeleka muda na kudharau, kuona kuwa ufai. Mbele ulikuwa mume mzuri mbele yake, alikupea heshima, lakini wakati uliopita na heshima hakuna tena. Yani anakuwa anathamini waume wa nje wachukua na valeur, na paka ndani mwake anakuwa na malangazi yenye iko naongea mbele yako, paka wewe peke unasikia kichwa vraiment kuzunguruka. Sasa unamkuta muwali ya uzinzi. Yani si kama tu muzinzi, kuna mengine mambo ambayo hata ndani ya simu nakuta maneno ambayo mke iko naongea kimapenzi na mume asiyekuwa wake, tena maneno ya aibu yenye iko nazungumza. Sasa mume unafika muneema sasa ya kugundua msimu yake, oh ulikuja kwa hotel, oh hivi na hivi, oh na hivi na hivi tu hivi na hivi, sawa ndakuya, oh hivi na hivi. Donc maneno mbalimbali yenye wanazungumza, maneno ya aibu ambayo ukiatia hata mbele ya watu yanaumiza moyo. Maana ndugu mpendwa, ndoa, ndani ya ndoa mna shida kubwa na mna raha vile vile. Ila ujue kwamba kwa wale bado hawajaoa, kabla sijajibu nifikirie kulingana na maandiko na kuomba we bado hujaoa, uende polepole, uende polepole. Shauri ndakupea, hapana kukotea mke barabarani.
Na wengi anafika tu barabarani anaona mke oa nakupenda kuoa. Attention. Wengi waliumia juu ya jambo kama hilo. Okotea wanawake barabarani tu, sio kama kilioni kama wapi nakupenda kuoa. Anaanza kujua kwao na mke wake kisha kumpea ahadi ya kuoana. Ndo anaanza kujua kutafuta udada anaishi sehemu gani. Mwanamke anafanyiwa uchunguzi kabla hujamwambia na kupenda na kuoa. Ndio uchunguzi unafanyika juu yake. Maana kuna uchunguzi ya ndani ni Mungu yeye pekee anajua, ila kwa hali kuwa na ya nje hapana. Kwa tu barabarani wewe nakupenda, haujui anaishi sehemu gani, haujui ni Mkristo, haujui ni mpagani, haujui ni nani, haujui ni nani. Angalisho kijana ambaye utaoa kesho. Angalisho, najua affaire ya kuoa au habari ya kuoa ni habari yenye serious. Surtout naongelea kwa Wakristo. Ndio ukioa unaoa. Hautaoa leo aseme utupe. Ukioa unajua unaoa. Mkristo anawaka une seule fois pour toutes. C'est pourquoi il faut faire attention na mariage. Haiko jua ni leo bikikushinda utaacha. Sikia mzuri ni kwa kijana. Sikia, juu vijana wa leo wanajifanya kuwa werevu, wana akili, wanajua mengi, na wakati sasa wanakuwa mshimo sasa. Oh, mnitie mchungaji. Mchungaji kwa wapi? Wengi wanasumbua wachungaji, ila mwanzo wakati kabla hawajaingia mndoa hawakuweza hata kuhusisha mtu habari zao za ndoa. Ila shauri usikie leo, hapana kuingia habari ya kuoa tu, wewe tu wewe barabarani tu juu uliona mke ukampenda. Attention, hii ni shauri nakupea, huo mpagani usio mpagani, sikia. Maana Abrahamu wakati alipokusudia mtoto wake Isaka apate mke, aliapisha hata mwenye ataenda kwa ajili ya kuletea Isaka mke. Kwa nini alimwapisha kwamba usinitafutie kwa binti wa Kanani? Wende kwa mimi nakutumana. Na alikwenda kwenye Abrahamu alimtuma, mjamaa ya Abrahamu alimtuma. Mjamaa ya kwenye Abrahamu alimtuma. Juu Abrahamu alijua kule kwenye wanaenda kuna mabinti ambao wanafunzwa. Chagua mke mahali ambapo pana mafundisho. Haiko tu kwa tu fika tu mbale tu mara moja mara moja anapeleka. Kilio mara moja anapeleka. Attention. Ange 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 ange. Attention. Attention, kesho usije ukalie, kesho usije ukaletea wachungaji maneno ambayo hawataweza kuamulia. Itakuwa ni pole kwako, utafikishia habari, habari wanakusikia, wanakushauria, lakini maumivu ni ya kwako mwenyewe. Ndoa haiko jambo la mchezo. Najua hapa hii somo ni somo ngumu kwa wale ambao wana masikio ya kusikia. Ni somo ngumu. Attention. Tena tena nimerudi kijana bado hujaoa, angalisho, sijikute unaingia mwasara yenye kesho utapata nafasi ya kutokea. Mndoa mna kuingia, kutoka ndo problem. Mndoa mna mlango kuingia, kutoka shida. Kwa Wakristo hapo nazungumza kwa Wakristo. Ni kwepesi kuingia, na kutoka ni shida. Toka mlango hakuna kutoka. Jua ya kama hakuna mlango kutoka. Unaingia mndoa unajiangalia mafere mpaka kufa. Kwa Wakristo ndio nazungumzia hapo. Sasa ndugu mpendwa, nataka turudi katika swali letu. Je, kweli kabisa unapomkuta mke wako mzina na preve ziko wazi, yani za zina, unakuta mke wako, je, unaweza kuishi na yeye? Au ukimwacha unaweza kuoa mwingine? Turudie kwanza katika maandiko. Acha nitaanza na kitabu cha Luka 16:18, naisoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu la shuhudia lasema hivi kwa wale wenye kusikiliza. Luka 16 verse yake ya 18. Kila mwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini, naye mwoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini. Kila mwenye kuacha mke wake na kuoa mwingine mke amezini, na kila amuoaye yeye aliyeachwa Uzinzi, ndugu mpendwa. Ayua ndugu, wewe ambaye unasikia au mke ambaye unamiaka kusikia, ikiwa kwa Mkristo ukaacha mume wako ukaenda ukaolewa na mwingine, hiyo sio ndoa, uko muuzinzi. Na wewe pia baba ambaye ni Mkristo ukaacha mke wako ukaenda ukaoa mwingine mke, uko muuzinzi. Hapo sijaongelea sababu ambayo nasema je, ukimkuta mzina unaweza kuoa mwingine. Naongea kwamba ukikuta mke wako habari ya uzinzi, ndo hapo sijagusia. Nasema tu kwa wale tu wanaachana tu pasina habari ya zina, unaacha mume zako unaenda unaoa mwingine, Mungu anakukontea kwa mzinzi. Yaani ndoa unaishi ndani kwa mzinzi ikiwa kwa Mkristo. Hapa naongea na Wakristo, siongei na wapagani. Naongea na Wakristo ambao walipokea Yesu Kristo katika maisha yao. Ikiwa kwa ndoa tu, unajua kama unachaka mke wako au mume wako ukaenda ukaoa mwingine mwanamke, uko mzinzi. Unajua watu leo wanataka injili za kufariji, injili za kujenga mioyo yao, ndio injili za kuwafurahisha ndio watu wanataka. Injili za kugusa mioyo yao inakuwa vigumu watu kuzielewa. Hasa ndugu mpendwa, na jibu za swali letu kulingana na maandiko. Je, ukikuta mke wako mzinzi unaweza kumwacha na kuoa mwingine? Mathayo 5:32. Naisoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliachwa azini. Kila mtu anayeacha mke wake isipokuwa kwa sababu ya usharati. Yaani kama tu mke wako tunamwacha haiko kwenye usharati, ukiwa mwingine kwa mzinzi. Udike kwa ajili ya usharati mume anaweza kuacha mke wake. Acha tuongeze ingine, Mathayo 19 verse yake ya 8 naisoma katika jina la Yesu Kristo. Mathayo 19 verse yake ya 8 nasema hivi: akamwambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaruhusu kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe ukuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Hiyo sababu ya Yesu Kristo ambazo hapa anazungumza. Sababu wakati wa Musa waliacha wake zao, ilikuwa tamaa zao, ile kuwaruhusu hata kuandikia talaka, divorce. Mukristo hamna divorce. Divorce ni kwa pagani. Mukristo mpaka kufa. Kifo ndicho kinachotenganisha nini? Ndoa ya watu waliokoka, ya Wakristo. Sasa inaonekana huyu kati yao au huyu mke anafikiria kuanguka, kuanza kuzini na wengine waume. Sasa mume wake anamkuta mwile hali ya zinaa, au anamfamania mwale ya zinaa, au habari zimfikia jinsi vile mke wake amekutwa mzinaa. Sasa huyu mume afanyeje? Maana moyo wake unaumia, moyo wake unakosa usingizi. Ataanza wapi na malizie wapi? Anajikuta kukosa raha. Atafanya je? Atafanya je? Moyo wake unaumia, ndugu mpendwa. Hii jambo isikie kwa mwenzako tu mwingine, mimi isikue kwako. Sasa yeye afanyeje? Aendelee kuishi na huyo mke, maana kila mara atakapomuona moyo wake utaumia. Najua ndivyo. Na ndio somo letu ndugu mpendwa. Tena narudi ya kwamba kweli kabisa mtu akute mke wake mzina, aikubali kuendelea kuishi naye, itawezekana? Maana hii jambo usikie kwa mwingine. Sasa kimwacha, je, asioe, abakie bila kuoa? Maana kama hili jambo ndugu mpendwa ni jambo ngumu kabisa. Ulisikia kwa mwingine, hapana kwako. Ndio somo yetu ndugu mpendwa siku ya leo ni swali, je, abaki bila kuoa akimwacha? Ndugu mpendwa, kulingana kibinadamu, maana sote ni wanadamu, mioyo inauma. Narudia kwamba kulingana kibinadamu, maana sote ni wanadamu, mioyo inauma. Unaweza kumwacha mke wako na unaoa mwingine. Nasema hivi kulingana na binadamu, ila kulingana na Mungu sasa hautamwacha.
Hautamuacha, na ukimuacha hata lumbana muzina, hautaoa. Hilo ni jaribu lako. Unaweza kumwacha sawa, meujua kwamba utakufa bila kuoa mpaka siku anakufa ndio utaoa, ndio utaweza. Kwani kama mambo ya ndoa sio mambo ya mchezo, sio habari tu juko huko tu barabarani uko na mke unampeleka. Unaweza kumwacha umemkuta muzina, ila tatizo ni hili, hutaoa mwingine mke. Ndio kweli ya Biblia. Japokuwa utakuta wahubiri wengi ngambo na ngambo watakufariji, hapana, oa tu, ana shida si fulani albanaka yake mkoni akamfukuza akawa mwingine, si ni pastor leo sio vile vidogo watapatia na mareferences za kibinadamu. Lakini ujue mbele za Mungu kulingana na Kristo Yesu unaweza kumwacha kwa ajili ya zina, ila huna mamlaka ya kuoa mwingine kulingana na Biblia. Ikiwa uko Mkristo una haja ya kwenda mbingu. Ni kusema ya kwamba kwa mwisho kumsamehe na kutokumsamehe ni moyo wako sasa uamue. Hapo hata kuforce wala bakuforce au usamehe, me moyo wako uamue. Ila ukidecide kumwacha sawa, me utaoa mwingine mwanamke. Ndio mapapa ambayo yapo katika somo hili, ndugu mpendwa. Ukikuta mke wako katika zinaa, ukimwacha sawa, ila condition au shurti, huwezi kuoa mwingine mwanamke. Ukioa mwingine mwanamke, ujue wewe unakuwa mbali kabisa mapenzi ya Mungu. Najua utajifariji, tabaki jesa, mimi sitaweza hivi na hivi. Ujue ukioa mwingine mwanamke atengana na magano ya Mungu. Msamehe Mungu hata kuhukumu juu msamehe. Ukimfukuza, ukiwa mwingine, Mungu atakuhukumu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ni pale shauri yangu nimetoa wale bado hawajaoa, Mungu awasaidie mwende polepole. Ndoa sio tu leo tu unaamka leo juu na pesa mara moja naoa. Hapana. Nakuombea kwa Mungu Yesu Kristo akusaidie wewe kijana bado hujafika kiwango cha kujiangalia mariage, ndoa, akusaidie kumbane na yule ambaye Mungu aliandaa kwa ajili ya maisha yako, ili kesho usije ukalia. Mungu abariki nyote, awazidishie neema, ila tutaombeni ni vema kuungana nasi kwenye shene hii ili kesho uendelee kupata mafundisho mengine mbalimbali ambayo kila mara tunayaposti, hata mafundisho ya zarani yote utayapata, na Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo, amina.